Hassan, natueleze tu leo ameweza kudhibiti yale mashuti ambayo yalikuwa yakipigwa na kina Mateo Awesu Awesu na wengineo wengi. Nini hasa siri ya siku ya leo? Nafasi aliyotengeneza KMC, yeye alikuwa akizima yale mashambulizi. Karibu, mimi ni Zaina Mohamed. Hassan, habari yako?
Salama.
Alama moja ina faida gani kwa upande wenu ikiwa mmetoka kupoteza mchezo wa mwisho wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara?
Hizi alama ilikuwa ni muhimu sana kwa sababu sisi tulikuwa tumejipanga imani tupate alama tatu, imani tuwe hata katika nafasi za juu. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu atujalia tumepata alama moja ambayo pia yenyewe imetusogeza mbele kwa sababu sisi leo tulikuwa ugenini. Kwa ni nzuri ambao tumejitahidi kwamba tumepata hata hii moja. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametusaidia, lakini pia mwalimu aliongea na sisi baada ya kuona kipindi cha kwanza hatujapata nafasi ya kufunga goli, lakini tumetengeneza nafasi nyingi, tumejaribu kadri ya uwezo wetu, lakini imeshindikana, tupata hii moja, tunamshukuru Mungu.
Kitu gani hasa kimewakwamisha nyie kuwazifumania nyavu za KMC ikiwa wamepata nafasi?
Kwa kweli ni umakini wa finishing ambao nikizungumza safu ya mbele ilikuwa finishing yao kidogo kama walikuwa wafiki kwa wakati ambao hiyo unaotakiwa ili tupate magoli, lakini tumepata penalti kama mlivyoona, tumekosa, lakini yote inawezekana. Kwa hiyo ni moja ambayo ya mchezo na tunaenda kujiandaa tena katika game inayofuata ili tuende kupambana.
KMC uliocheza nayo ikiwa Dodoma Jiji na hii sasa hivi kuna utofauti gani?
Kuna utofauti mkubwa sana. Hii KMC na watu wengi. Alafu umekuwa sana mpira wao wa chini. Nikisema chini inamaanisha mpira ambao watu wanacheza muda wote, hawabutui, hawafanyi, yani wenyewe ni kucheza. Alafu wanatafuta nafasi sana. Kadri walivyokuwa wanatafuta nafasi na sisi tulikuwa tunazidi kuwasoma, mimi na mabeki wangu, kwa sababu tumefundishwa na mbinu nyingi kama unavyojua tunafundishwa na mwalimu mkubwa ambaye ana experience ya kila kitu anachofanya katika mpira. Kwa hiyo katufundisha mbinu nyingi ambazo za kuweza kuwazuia watu kama hao.
Mwalimu amezungumzia improvement ya mpira mkubwa ambao mmeupiga leo, ukiacha mpira ambao mlikuwa mkiucheza mechi za nyuma. Hii ni siri gani hasa kwa nyinyi wachezaji?
Mimi nasema kitu kimoja kwanza. Sisi timu yetu pia ya kucheza. Ukiangalia hata mechi mbili zilizopita ambao nikizungumzia mechi ya Yanga na mechi ya Coast, tulicheza mpira kama huu. Lakini hii ni kama desturi ya timu yetu. Mpira mwingi mzuri, lakini inatokea tu matokeo. Juu unaweza kucheza mpira mzuri lakini pia usipate matokeo. Kwa hiyo sisi mpira wetu ni wa kawaida ambao ni mpira mzuri kila mmoja anaujua. Kwa hiyo mimi naamini tunaenda kujipanga tena na kuendelea kuongeza kile kitu ambacho hatuna, tunaenda kukiongeza mazoezini.
Kitu gani ambacho huwa unakifanya kabla ya mechi? Kwa sababu leo tumeshuhudia ukichomoa michomo mingi sana ya Awesu Awesu alipiga shuti moja dakika za mwishoni kabisa hapa, na mashambulizi mengine yote ulifanikiwa kuyazima.
Kwanza mimi namtanguliza Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu cha kwanza kabisa ninachofanya kama kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Ninapokuja uwanjani nakuwa naongea na familia kwa sababu najua na watoto. Kwa watoto waniangalia mimi ili mimi wale watoto wakue na wale wanitegemea mimi. Kwa hiyo mimi naangaliwa huko nyuma. Kwa hiyo ndio maana unakuta ndio maana sitaki kuzingua, ndio maana familia inanitegemea huko nyuma. Sasa nikizingua baba watoto wanasema baba kafungwa. Kwa hiyo hivyo ndio maana napambana sana.
Baba katoa boko.
Bwana.